Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kuna jambo ambalo limeibuka huko mtandaoni katika familia ya Diamond Platnumz, ZUCHU, Mama Dangote, bila kumsahau Mama HADIJA KOPA. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba tukizungumzia familia hizi tunazungumzia relationship au mahusiano ambayo yako kati ya Diamond na Mama ZUCHU. Kama unavyofahamu kwamba ZUCHU na Diamond bwana wapo kwenye ndoa. Kwa mujibu wa habari ambazo zimesambaa mitandaoni zilikuwa zinaonyesha wazi kwamba Diamond bwana aliamua kufunga ndoa na mrembo ZUCHU, na katika ndoa yao hiyo bwana, jambo ambalo tumelishuhudia ni kwamba waliamua kufunga ndoa hiyo kwa siri, yani hakukuwa na watu ambao walihudhuria, yani ile sherehe kubwa, hapana, ilikuwa ni sherehe fulani hivi ya siri ya kimya kimya ambayo Diamond na ZUCHU waliamua kuifanya kwa ajili tu ya kukamilisha swala lao la ndoa. Sasa yameibuka mambo mengi sana ikiwemo issue ya kwamba ZUCHU ni mjamzito. Imeibuka swala sakata zima la kwamba Diamond alikuwa anataka kurudiana na mchepuko wake anaitwa Rita. Limeibuka na jambo lingine kwamba ile ndoa ni batili kwa mujibu wa shemeji wa ZUCHU au kwa mujibu wa mdogo wake na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Idi Santos wakati anamtongoza Rita kwa ajili ya kurudiana na Diamond. Lakini at the end of the day bwana, kuna mambo mengine ambayo yamekuja kujiri kwa mujibu wa interview ambayo ameifanya Mama HADIJA KOPA ambayo imesambaa sana huko mtandaoni. Katika interview hiyo inaonekana HADIJA KOPA akiwa anaelezea kwamba Diamond mwenyewe bado hajawakutanisha hizi familia mbili, yani Diamond hajamkutanisha mama yake mzazi, yani hajakutanisha hizi familia mbili, yani familia yake yeye na familia ya ZUCHU zikutane sehemu moja kama mtu na yani iwe kama familia moja kufanya hafla kwa pamoja kutokana na muunganiko wao katika ndoa kati ya Diamond na ZUCHU. Kwa hiyo bwana Diamond Platnumz bwana hajazikutanisha hizi familia, yani hajamkutanisha mama yake Mama Dangote na Mama HADIJA KOPA, hajawakutanisha tokea lile tukio la ndoa lilivyoonekana mnamo mwaka uliopita. Umeona bwana. Kwa hiyo Mama HADIJA KOPA mwenyewe amefanya interview na kulizungumzia swala hilo kwamba bado familia hazijakutanishwa na hilo ni jukumu la Diamond kufanya hivyo. Lakini pia vile vile bwana ni kwamba bibie ZUCHU bwana Mama HADIJA KOPA amelizungumzia kwa upande wake yeye, amedai kwamba ZUCHU anafahamika ukweni, yani wakina mama Dangote wanamtambua ZUCHU ni mkwe wao, lakini pia vile vile at the same time na yeye pia anamtambua Diamond kama mkwewe. Umeona bwana eh? Lakini kukutanishwa bado.
Kutani Diamond bado hajatukutanisha. Unajua wale wameoana siri ile.
So peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na suala hilo. Umeona bwana kuna peji mbalimbali huko mtandaoni zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa bwana, kuna page amekuja ameandika kwamba bwana, hapa ndoa hakuna, kumbe wazazi hawakushirikishwa. And then hapa chini katika caption bwana akaja akaandika kwamba bwana, hii ndoa ya Diamond na ZUCHU bwana imekaa kimchongo sana, kumbe haina baraka za wazazi kutoka pande zote mbili. Hii nimewahi kuona, hii imewahi kuona wapi watu wanaoana bila wazazi kujua? Swali hilo wadau wameanza kuulizana huko mtandaoni. Lakini pia vile vile katika peji hiyo hiyo wakaja wakaelezea kwamba bwana, hapa HADIJA KOPA anakiri kwamba hajawahi kukutanishwa na Mama Dangote, hajawahi kukutanishwa na Mama Dangote kujadili ndoa hii. Hivyo basi waliona ndoa mitandaoni kama ambavyo mashabiki walivyoona huko mitandaoni kwamba hawa wawili wameoana kwa siri. Lakini hapa bwana Obtaiga anazidi kuelezea hapa, anasema kwamba bwana, kwa kifupi hapa kinachoonekana ni kwamba ZUCHU ndiye anayefosi hii ndoa. ZUCHU alifosi hii ndoa kutokea. Hivyo basi Diamond akaamua tu amuoe kwa siri bila kushirikisha mtu yeyote, maana anajua kabisa kwamba angemshirikisha mama yake wala ndoa hii isingepitishwa, maana Mama Dangote hamkubali ZUCHU. E Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hiyo ni kwa mujibu wa Hope Tiger ameandika hivyo, na hii ni interview ambayo Mama Khadija Kopa aliifanya katika moja kati ya media kubwa tu hapa Tanzania, redioni, na akazungumzia suala hilo, jambo ambalo limekuja kuibua hisia za watu wengi wakidai kwamba hii majibu au maneno ambayo ameyazungumza Mama Khadija Kopa yanaonyesha dhahiri shahiri kwamba ndoa kati ya ZUCHU na DIAMOND haikuhusishwa kabisa, wazazi hawakuhusishwa kwamba walikuwa hawajui ni ndoa ya siri, lakini pia hakunaga utamaduni huo kibongobongo wa kuoa bila wazazi kujua. Kwa hiyo wadau wanasema kama vile kwa namna moja au nyingine ndoa ni ya mchongo, ndoa ni batili, ZUCHU aliforce hiyo ndoa. Lakini kwa upande wa kidini ya Kiislamu ni ruksa kufanya hivyo. Wazazi wanapewaga taarifa tu. Mwanaume ukiamua kuoa unaoa anytime, muda wowote, mtu yoyote au mwanamke yoyote, lakini wazazi wanakuja kupewa taarifa. Hakunaga mambo ya kuomba ruhusa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao na mambo ni mengi kweli kweli yamezidi kuibuka. Kuna mdau hapa ameandika kwamba ina maana kwamba hata kwenye mahari pia familia hazikukutana. Mimi mbona hili swala linanishangaza. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, uzuri ndoa Mama Dangote aliwapa hongera Insta, sisi tulikubali. Kuna mwingine amesema bwana, ndoa ni ndoa tu na ndiyo keshafunga hata iweje, kwani anaelewa, kwani anaoana na wazazi au muoaji mwenyewe? DIAMOND mwacheni, mwacheni ushawishi hata wakiwa wawili mandhali wana maridhiano wakaamua kufunga ndoa inasui kabisa. Mwingine anasema kwamba bwana, ndoa ipo, hata mimi pia kwetu ndoa zetu ziko hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, kama hamtaki muende mkaolewe nyinyi. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, ndoa ni mke na mume, wazazi heshima yao tu. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hapo hakuna ndoa. Mwingine anasema kwamba bwana, wapenzi wa Zuhura njooni mjibu mashabiki huku. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli hii ni kali, kama mama yako hamtaki achaneni tu, sio vizuri. Sio vizuri, hizo ni dharau, ebu mpeni furaha Bi Khadija wa watu. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hiyo ndoa imekaa kibiashara biashara, na ndoa za biashara huwaga ni ngumu. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwa mujibu wa hii story inaonyesha kabisa kwamba hata huyo shehe aliyefungisha hii ndoa naye pia dini hana. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, taratibu za Kizanzibari, harusi ikipita kwa mwanaume anatakiwa aite familia, acheni kupotosha jamii. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.